Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee dua tatu kwa ajili ya kusambaratisha maadui. Kuna watu wanatufanyia uadui, wanatudhulumu kwa sababu ya ukubwa, kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya nguvu. Mtu anachukuliwa mkewe, mtu anadhulumiwa biashara zake, pesa zake, kwa vile tu mtu ana nguvu, ana nafasi, ana cheo, anakufanyia ubaya kama huo. Sasa chukua hii dua kwa ajili ya kusambaratisha na kuwapiga watu kama hao. Yuko sahaba anaitwa Abu Muallaq. Siku moja alikuwa anatembea anarudi katika biashara zake, ana mzigo wake, njia anakutana na jambazi. Jambazi anataka kumdhuru na kuchukua mali yake. Aliomba ruksa, akaswali rakaa mbili tu kumwomba Mwenyezi Mungu, kisha kabla kutoa salamu akaomba dua hii. Akatoa dua, akaomba dua hii. Alipoiomba hii dua, Mwenyezi Mungu akamletea malaika ambaye akaja akapambana na yule jambazi na hatimaye akamuua. Wallahi, dua hii kama unachukua na una uadui, una watu wanakufanyia ubaya, unamwachia Mwenyezi Mungu anakwenda kupambana nao. Yuko bwana mmoja napenda kumtolea mfano, anaishi South Africa. Alimchukua mtoto wa ndugu yake, mtoto wa dada yake, yani mpwawe, akaenda naye kule akamtafutia kazi sehemu ambayo kwamba yeye anafanya kazi, lakini alimgeuka, alimfanyia vitu vibaya sana mpaka jamaa aenda kufukuzwa kazi. Mtoto dada yake kabisa atoka ntoke shekhe. Sasa leo ninakuletea hii, ikamate, chukue na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Na hapa niwakumbushe kabla sijaidua kwa wale ndugu zetu ambao wanatoaga sadaka zao kwa ajili ya mayatima kila siku ya Ijumaa, basi niwakumbushe kwamba leo vile vile tunaendelea na zoezi hili pale msikitini Masjid Islamia Sheri. Sadaka yake ni kwa ajili ya chakula, bi maana mahitaji ya chakula pamoja na wale watoto kupata nauli za kwenda mashuleni. Una uwezo kutoa mchele, una uwezo kutoa unga, una uwezo kutoa nini, una uwezo kutoa pesa, chochote kile. Fika mwenyewe msikitini na utakabidhi pale kwa imamu. Na hata ukitaka kuwaona watoto, kituo hakipo mbali sana na pale msikitini, kilomita 2 kutoka pale inshallah ndio kilipo kituo. Kwa hiyo unaweza ukafika ukaangalia mazingira na ukaweza kusaidia zaidi mwenyewe inshallah. Kikubwa ndio hicho ndugu zangu, kile ambacho Allah amekuwezesha. Twende katika mada ya leo sasa. Twende katika mada hii muhimu sana na ni nzuri sana kuifahamu. Dua hizi tatu kwa ajili ya kumsambaratisha na kuwapiga maadui zako. Ya mwanzo kabisa ni hii hapa, hii ambayo alisoma Abu Muallaq, Mungu akamletea malaika ambao wakaja kupambana na yule jambazi na hatimaye kumuua. Hii ya mwanzo inasema ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud mara tatu. Ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Dhal Arshi al-Majid, ya Fa'ala lima yurid, as'aluka binuri wajhika alladhi mala'a arkana arshi wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika allati wasita kulla shay'in rahma la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Hapa birahmatika astaghith walirejea mara tatu. Birahmatika astaghith, birahmatika astaghith, birahmatika astaghith. Nairudia tena hii dua ya kwanza inasema hivi: ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud mara tatu. Ya Mubdi ya Mu'id, ya Dhal Arshi al-Majid, ya Fa'ala lima yurid, as'aluka Allahumma binuri wajhika alladhi mala'a arkana al-arshi wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika allati wasita kulla shay'in rahma la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Hapa utarejea mara tatu. Hiyo ni ya kwanza. Na wale ambao wanahitaji nambari yangu ya simu ni 0793 052 052 na Airtel ni 0788 90 51 51. Ya pili ni hii hapa, inasema Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Narudia hii ya pili, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya pili. Hii unazifanya hizi kwa ajili ya kusambaratisha na kumuondoa adui. Na wallahi kama utazisoma hizi kwa dhati, ukazisoma hizi kilillahi, na kweli wewe unafanyiwa uadui, na kweli wewe unaonewa, na kweli wewe umedhulumiwa, wallahi Mwenyezi Mungu anajibu ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 Mwenyezi Mungu anakuonyesha. Unaweza ukasoma wewe mwenyewe, na kama uwezi basi mtafute mtu mwambie bwana nifanyie dua hii mimi hivi hivi, Zichukue hivi nilivyozielekeza, fanya hivi nilivyozielekeza, alafu uone balaa lake biidhnillahi taala. Hiyo ni ya pili. Ya tatu nasema Allahumma radda kaidahum ila nuhurihim waj'al tadmirihim fi tadbirihim. Narudia tena, Allahumma radda kaidahum fi nuhurihim waj'al tadmirihim fi tadbirihim. Narudia ya kwanza tena mpaka ya tatu. Inasema Allah, ya kwanza kabisa inasema ya wadud ya wadud ya wadud ya mubdi'u ya mu'id ya dhal arshi al-majid ya fa'ala lima yurid as'aluka Allahumma binuri wajhika alladhi mala'a arkana arshi wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika allati wasita kulla shay'in rahma la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Ya kwanza. Ya pili, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya pili hiyo. Ya tatu, Allahumma radda kaidahum ila nuhurihim waj'al tadmirihim fi tadbirihim. Hizi ni dua tatu ambazo utasoma kwa ajili ya kusambaratisha uadui, kwa ajili ya kuondosha uadui. Unamkabidhi Mwenyezi Mungu maadui zako, aliyekufanyia dhulma, aliyekunyanyasa, aliyekufanyia ghilba. Wallahi wanakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nguvu za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Inna kaidi matin, Mungu ana nguvu kubwa sana shekhe. Kwa hiyo yoyote mwenye aliyefanyiwa dhulma, yoyote ambaye alifanyiwa uadui wa waziwazi, pengine uadui wenyewe umefikia hatua mpaka unataka kuharibu maisha yako, uadui mbaya kabisa, basi mkabidhi Mwenyezi Mungu, soma dua hizi. Na dua hizi ikiwezekana, soma siku ya Jumanne, soma siku ya Jumamosi, soma siku ya Jumanne, soma siku ya Jumamosi, alafu uende kuona balaa lake na itakalotokea shekhe. Wallahi alazim, kama kweli wewe unaonewa, kama kweli unafanyiwa uadui na umechoka kufanyia kitu kama hicho, chukua hizi dua enda kazifanye biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Kamata hizi chukue na nenda kazifanye kazi. Ndugu zangu, kwa leo tuishi hapa, lakini nitoe wito kwa ndugu zetu wale ambao kwamba waje kuyafanya yale mambo yetu inshallah, basi waje msikitini hapo leo Ijumaa kufanya biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, niseme tu billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.